Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ukisikia mtu anaambiwa kwamba wewe ni wack, lina tafsiri kubwa sana, ama unaweza ukalidefine vyovyote vile ambavyo unaelewa. Maybe wack ni wewe ni mpuuzi, si lolote, hauna kitu ama hauna maana, na ni neno ambalo ni baya sana ukiambiwa, licha kwamba kuna watu ambao wanalichukulia poa, lakini tofauti sana kwa rapper kutokea Chicago mwenye umri wa miaka 31 Soulja Boy, ambaye alimind msanii Wizkid L kwa tweet ambayo alitweet miaka 12 iliyopita mwaka 2010, kipindi ambacho hakuwa na umaarufu huo Wizkid ambaye tunamfahamu kwa sasa. Na tweet ambayo Wizkid alitweet kumuhusu Soulja Boy ilikuwa ikisomeka kama hivi: I swear Soulja Boy is wack. Jeezy. Hiyo ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2010. Sasa kilichotengeneza tension kubwa sana baada ya miaka 12, rapper Soulja Boy kuja kumjibu kupitia kwenye handle yake ya Twitter kwa kusema kwamba ya mama wack shut up, na hii kufanya pia kuzungumziwa pakubwa sana kati ya wawili hawa, ni msanii mmoja kutokea Afrika na mwingine kutokea nchini Marekani, lakini wengi wakikaa kwenye side ya Wizkid L kwa kusema kuwa kwa sasa Wizkid marriage ya muziki wake ni kubwa sana na Soulja Boy tayari era ya muziki huu hayupo kabisa, afanye vizuri licha kuwa way back alifanya vizuri, lakini sio kwa sasa. So wanaamini haitomwathiri chochote msanii Wizkid L. Na Soulja Boy akuishia hapo, alienda mpaka live Instagram na kudai kwamba hajali ya kuwa yeye ni tweet ya zamani ya Wizkid L, lakini kitendo tu cha yeye kuitwa wack hawezi kabisa kukubaliana nacho, and that's why aliamua kureact, ama anaweza kureact vyovyote vile ambavyo anajisikia kutokana tu na kwamba ni neno baya sana alilotamkiwa, licha kwamba ni tweet ya zamani. Sasa kuna hii tweet nyingine tena ambayo imeanza kusambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa kwenye vyanzo tofauti tofauti vya habari kutokea nchini Nigeria, na hii ni tweet ambayo Wizkid L mwaka 2009 aliyetweet kumhusu rapper Rick Ross, na hii ni tweet ambayo inasomeka kama hivi: sorry to say all but Rick Ross is wack. Na hii inamaanisha kwamba kabla ya kumchana Soulja Boy alianza na Rick Ross, kwani hii ni tweet ya 2009. Hii ilikuwa tweeted tarehe 10 ya mwezi Novemba mwaka 2009, lakini ile ya Soulja Boy ilikuwa ni mwaka uliofuatia mwaka 2010. Sasa ni tweet ambayo kwa sasa imeanza kuchukua nafasi pakubwa sana, licha kuwa maybe bado haijamfikia Rick Ross, na watu wanatamani sana kufahamu kama kutoka kuna reaction yoyote kutokana kwamba ni mashabiki ambao wanazitafuta hizi tweets za zamani za mastaa mbalimbali na kuzirudisha kwenye mitandao ya kijamii, and that's why wanasema kwamba chochote ambacho unakifanya kama ni mtu maarufu kwenye mitandao ya kijamii, basi ufahamu kabisa huenda kwa baadaye kikakuchafulia image yako ikiwa tu umefanya kitu ambacho ni kibaya. Sasa hii ni tweet nyingine ya Wizkid way back akiwa kama amemtusi Rick Ross kwa kumwambia kwamba ni wack. Kama ambavyo unafahamu, watu wanakuwa na strategies mbalimbali za kutafuta attention, kuzungumziwa kiulimwengu upande wa muziki, na Wizkid maybe ilikuwa ni moja kati ya technique ambayo alikuwa akiitumia kwa kuambia maneno makali wasanii nchini Marekani kama Soulja Boy pamoja na Rick Ross. So tusubiri kuona kama kutakuwa kuna reaction yoyote ambayo Rick Ross ataifanya kama ambavyo Soulja Boy alifanya, licha kwamba nimeona comments za Nigeria wanasema kuwa Rick Ross hana noma, na hivi ni vitu ambavyo ni kitendo cha Wizkid kuanza kuzungumziwa kama hivi, kutafutiwa vitu ambavyo vilikuwa controversial since way back, vinaweza kumfanya yani kumwongezea hadhi ya kwamba ni msanii mkubwa, and that's why anazungumziwa tu na wasanii wakubwa hasa nchini Marekani. Hii hapa ni SNS Management.